Baba. Pangekuwa sio Mungu Baba, ingekuwa haiwezekani. Eh? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa nani? Mwisho. Wale wote unaojua wanatawala dunia walikuwa wapi hapa? Mwisho. Kwa sababu walijua huyu ndio mwisho. Na walijua hakuna anayeweza kumgusa nani? Mwisho. Maana amechukua damu zote za waliotumwa akazimeza yeye. Mpaka akatengeneza damu zinaitwa mgogoro wa kanisa. Wewe umewahi kuona kanisa limetulia? Niambie moja tu, moja wapo. Ni vurugu vurugu. Ni mipasuko mipasuko tu. Kwa sababu mwisho ndiye alikuwa anasababisha hali. Mwisho ndiye alikuwa anasababisha hali. Mimi sijawahi kuona dhehebu wala dini imetulia. Hamna. Sasa lazima tumshukuru Mungu kwa sababu amekubali kuachia. Ufurahi Bwana. Hata wewe ulikuwa unaitwa kwa jina la mwisho. Mpaka barabara, jua, mwezi, nyota, chochote kiliitwa kwa jina la mwisho. Sasa atukuzwe Mungu Baba kwamba hatimaye yeye ndiye ametuliza. Yeye ndiye ametuliza, yuko ndani ya moyo wako Bwana. Kwa hiyo jambo hilo sasa linasababisha haki ikae ndani yetu. Lakini mwanzoni haki ilikuwa sio rahisi. Hiyo Petro sasa, Petro wa pili mlango wa 3:13, sasa imetimia. Mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Sasa imetimia. Petro wa pili 3:13. Mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Sasa haina swali. Haki yakaa ndani yako. Utaimba matendo makuu ya Mungu aliyebadilisha mtizamo usiumizwe tena, aliyebadilisha mtizamo akageuza na uteka wako, aliyekupa wokovu kamili. By the way, yule aliyekuwa anaitwa wokovu kamili amesema msimuite tena hivyo, anaitwa wimbo mpya. Maana amesema hakuna wokovu kamili bila wimbo mpya. Kwa hiyo mnapochelewa chelewa walioko nje wanawahi. Maana inatokea wanaelewa zaidi. Lakini naomba wasipowahi wewe uelewe zaidi. Simama tumwambie Mungu asante kwa ajili ya mambo haya makubwa ambayo amekutendea. Sijui una furaha? Maana shamba lako limetoka ICU. Biashara yako imetoka ICU. Familia yako imetoka ICU. Agano lako limetoka ICU. Kazi yako imetoka ICU. Vituo navyo vimetoka ICU. Kila mmoja hana tena vile vinani vya oksijeni, hapana. Tunapumua pumzi ya Mungu safi kabisa. Shika neno. Kweli nasikia furaha na wewe na furaha. Mwambie Mungu asante. Moyo hauumi tena. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu. Hakuna kama wewe. Nakubariki na kutukuza na kuhimidi. Unastahili kuabudiwa ni Bwana.
Nafsi pia tunasema mwamini wako na kwamba wewe jina lako barikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yametisha. Baba, tuseme nini kuhusu kushukuru? Tunakushangilia, ni wewe uliyetenda haya. Ndio. Sasa pamoja na kwamba tumewahi sana, hebu naomba dakika mbili tusikie ushuhuda kwa wageni wazuri hawa tunaona. Karibu. Praise the Lord. Mmeona mpaka ninashtuka.
Shika neno watakatifu, shika neno mliopewa neema kubwa ya kutisha. Ninamshukuru Mungu Baba kwa yote ambaye amenitendea. Ninamshukuru Mungu Baba hata kwa ajili ya taifa la ufahamu. Tuliona mkono wa Mungu kwa taifa la ufahamu. Kulikuwa na migogoro kwa ajili ya uongozi, lakini ilipofika mahali ambapo kumefika ya kwamba kuna mmoja anataka kuapishwa kuwa kama rais na rais tayari yupo. Shika neno. Tulisimamisha kusudi la Mungu tu na tukaona ya kwamba wale ambao walikuwa nyuma ya huyo kinara waliweza kususia kujitokeza katika kuapishwa kwa mwenzake. Shika neno. Tulimwona Mungu kwa ukuu sana kiasi ya kwamba Kenya ilishangaa, yaani taifa la ufahamu lilishangaa. Lilitarajia damu kumwagika, lilitarajia fujo, lakini hakukuwa na fujo hata kidogo. Wamesadiki ya kwamba sasa hivi Mungu kweli yuko juu ya nchi. Shika neno. Jambo lingine kubwa ambalo Mungu ametufanyia tulipotoka mahali hapa, tulikuwa na uwanja wa kujenga kanisa la Mungu, na Mungu alipotuambia kwamba tukaanze jengo, hatukuwa na hela, lakini akatuambia kanyageni mahali pale, basi mtaniona. Tulipokanyaga mahali pale tukiwa na majembe, tukiwa na mapanga, miti ilikuwa mikubwa mikubwa mahali pale ambayo panga hazingeweza kukata. Mmoja akajitokeza akasema, nimeita kijiko kibomozi kije king'oe miti yote. Ilibidi tuweke majembe kando na mashoka, tuangalie kazi ikifanywa na trakta mahali pale. Shika neno. Na kiwango cha wiki mbili tu tumeona jengo Mungu amelifikisha juu ya renta, yani jengo limeshakamilika. Na kumtukuza Mungu Baba, niliwapelekea elimu ya kwamba hakutakuwa na misaada tena, hatutarudi kwa Edomu, hatutarudi kwa nini? Kwa michango, bali Mungu Baba atajitukuza hapa hapa kwa wachache tuliokuwa. Shika neno. Hatukufanya mchango wa aina yoyote, bali Mungu alileta fedha pale pale kwa watumishi wa Mungu tuliokaa pale, kwa watu 20 hivi, na jengo likakamilika. Hatujaomba mahali. Sasa hivi ninaporudi ni kuweka tu paa, tuingie tuanze kumwabudia Mungu. Shika neno. Asanteni kwa hilo.
Mungu awabariki.
Shika neno watakatifu. Namtukuza Mungu Baba kwa kunifikisha mahali hapa. Kwa kweli nina furaha ya ajabu kuwa mahali hapa, na
Ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa thamani ya kituo cha shukrani kwa Mungu Baba. Tumekiona kikitubadilisha kabisa. Hatutaongea mambo ya zamani tena, tutaongea mambo ya faida ya ufalme wako peke yake. Tutaongea mambo ya mbingu mpya na nchi mpya. Tutaongea yanayohusiana na wimbo mpya, yanayohusiana na moyo mpya uliokuja nao kwa damu yako. Pigie kelele kwa Bwana. Ondoka na neno hili, ondoka na neno hili, ondoka na neno hili. Mungu Baba angekuja na moyo wa zamani asingemtoa nyoka. Nirudie, asingekuja na moyo huu mpya asingemtoa nani? Nyoka. Kwa sababu nyoka naye angesema mbona mimi nilianzia hapo. Sasa na wewe kama unaendelea na moyo wa zamani, endelea. Yaani yale mateso yote atasema wewe, si tumekuwa pamoja, unatutoaje? Kwa hiyo tufanye kama tunavyofundishwa kwamba acha lugha ya zamani, acha wimbo wa zamani, ongea mambo ya sasa hivi ambaye Mungu anasema amekuja kutuondolea shida zote. Haijalishi shida ulionayo, haijalishi kama huelewani na kichwa au na kanisa, haijalishi kama huelewani na watoto, haijalishi kama huna mtaji, haijalishi kama una madeni. Kilichomleta Mungu Baba ndio hicho. Mnanielewa? Kilichomleta ndio hicho, ila anataka uhame pale ulipozoea kuona wazazi wako ndio walisababisha usisome, ulipoona wachungaji wako ndio walisababisha usielewe. Acha kuongea habari za wachungaji wako.